الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمن والوجود واهب الحياة وخالق الوجود الذي اتصف بالصمدية وتفرد بالوحدانية والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود. الحمد لله لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، حيث كان ولم يكن هناك وجود. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه فهو الرحيم الودود، ونعوذ بنور وجهه الكريم من فكر محدود وذهن مقدود وقلب مسدود، ونسأله الهداية والرعاية والعناية، وأن يجعلنا بفضله من الركع السجود. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العرش المجيد فعال لما يريد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والحوض المورود. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه. Enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alyawm fi khutbatina, leo katika khutba yetu ndugu zangu Waislamu, sanatahaddathu, tutazungumzia haula baadhi al-ahdath allati waqa'at fi mithli hadha al-yawm. Tutazungumzia baadhi ya matukio ambayo yaliyotokea katika mfano wa siku hii ambayo tuliokuwa nayo leo, ala wa huwa yaumul ashir min shahri al-Muharram, nayo si siku nyingine isipokuwa ni siku ya 10 katika mwezi huu mtukufu wa Muharram. Mambo gani ambayo yaliyoweza kujitokeza ndugu zangu Waislamu katika siku hii? Kumejitokeza matukio mengi, lakini baadhi ya matukio muhimu ambayo yaliyopata kujitokeza katika siku hii ni ile siku ambayo Nabiyullah Yusuf alayhi salam aliyopata kutupwa ndani ya kisima. Ilikuwa ni katika mfano wa siku kama ya leo tarehe 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram. Vile vile siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyopata kumwokoa Nabiyullah Musa alayhi salam ili uweza kuepukana na Firaun laanatullah, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo alipomwokoa pia ilikuwa ni katika siku ya tarehe 10 ya Muharram ambayo kwamba tunaifahamu kama siku ya Ashura. Ndugu zangu Waislamu, haya si matukio ambayo nitakayazungumzia, bali leo nitazungumzia matukio mawili pia ambayo ni makubwa yaliyoweza kujitokeza katika mfano wa siku kama hii ya leo. Jambo la kwanza, najatu Nuha minatufani fi Ashura, kuokoka kwa Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, nayo pia ilikuwa ni tarehe 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam kuweza kuepukana na tufani ambayo ndiyo mvua haijawahi kutokea mfano wake toka dunia imeumbwa. Mvua hiyo ilikuwa ni hatari sana, mvua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta kuja kuwa ni adhabu kwa wale ambao waliokuwa wakikufuru na kumpinga Nabiyullah Nuhu alayhi salam. Fi yaumi al-ashir min al-Muharram, siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram, naja Allahu safinata sayyiduna Nuhu alayhi salam min at-tufan. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ndiyo siku ambayo aliokoa lile safina la Nabii Nuhu kutokana na mvua hiyo ya tufan. Wa sayyiduna Nuhu alayhi salam awwalu rasulin ursila ila qaumin, Nabiyullah Nuhu ndiyo mtume wa mwanzo kutumwa Kwa baadhi ya watu kwa ajili ya kuwalingania. Yeye ndiyo mtume wa mwanzo kabisa ulimwenguni kwa kuja kuwalingania watu. Ama sote tunafahamu kabisa Nabiyullahi Adam yeye ni nabii tu na si mtume, kwa sababu yeye hakuja kuwalingania watu. Vile vile Nabiyullahi Idrisa pia ni mfano wake, lakini Nabiyullahi Nuhu alayhi salam yeye ndiyo akaja kuwa ni mtume wa kwanza katika ardhi hii. Ursila ila qaumin kuffari, Nabii Nuhu alitumwa kwa watu ambao waliokuwa ni makafiri, waliokuwa tayari wamekwisha kufuru. Wadhalla yad'uuhum ila alislami 950 sana. Nabii Nuhu akawa anawalingania watu wale kwa takribani muda wa miaka 950, miaka 1000 kasoro 50 tu anawalingania watu wale. Wahum yukadhibuna, na watu wale wakawa wanamkadhibisha Nuhu, wanamwambia kwamba Nuhu wewe ni muongo. Vile vile wayasubunahu, na wakawa wanamtukana. Maanake kwamba hawakumkadhibisha tu, bali pia wakawa wanamtukana Nuhu, kumwambia wewe ni mwenda wazimu, wanamtukana matusi ya aina tofauti tofauti, kiasi ambacho Nabiyullahi Nuhu alayhi salam mwenyewe kwa kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema vipi? Bana billahi minashaitani rajim, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabiyahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wangu kila ninapowalingania ili wewe pengine uweze kuwasamehe ili wapate msamaha kutoka kwako, lakini watu wao wanafanya nini? Ja'alu asabiyahum fi adhanihim, wanajalia vidole vyao katika masikio yao, wanaweka vidole masikioni, bimaana ya kwamba hatutaki kusikia unachotulingania wewe Nuhu. Na sio hivyo tu, wastaghshau thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, wakati mwingine wanachukua mpaka nguo zao, wengine wanageuza, wengine wanachana kabisa na kufanya kejeli na mizaha mingi, wanafanya maskhara ya hali ya juu. Kwa hiyo Nabiyullahi Nuhu alayhi salam akatumwa kwa watu wake, akawalingania muda wa miaka 950. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaona watu hawa tayari wamekwisha kuwa ni jeuri, watu hawa tayari wamekwisha kuwa na kiburi. Kitu gani cha kukifanya? Hakuna kitu kingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapoona kwamba kaumu tayari imeshakuwa na kiburi zaidi, hakuna kingine cha kufanya isipokuwa ni kuwapelekea adhabu. Lakini kabla ya adhabu, kama kawaida, Allah subhanahu wa ta'ala anawaokoa wale ambao waliokuwa na imani, wale ambao walioamini, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawafanyia nusra kuweza kuwanusuru na adhabu hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja akamuamrisha Nabiyullahi Nuhu alayhi salam kitu gani akifanye? Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, wa kana kad amana ma sayyiduna Nuhu alayhi salam nahwa 80 shakhsan, walikuwa wamekwisha amini na Nabii Nuhu takribani watu 80 ndio ambao waliomwamini Nuhu kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, watu 80. Kwa hiyo watu hao Allah subhanahu wa ta'ala akamuamrisha Nuhu kwamba anyasna safina, aweze kutengeneza safina, atengeneze boti. Na wanahistoria, wanazuoni wa tarehe wanasema kwamba ili safina ambalo alilolitengeneza Nabiyullahi Nuhu alayhi salam lilikuwa ni safina ambalo ni kubwa sana, kiasi ambacho lilikuwa linapima takriban mita 12 urefu wake. Huwa wa man amana wa ya'khudhu ma'ahu min kulli jinsi min alkainat. Kwa hiyo katika safina hilo Nabiyullahi Nuhu alayhi salam apande yeye pamoja na wale ambao waliomwamini, pia achukue kila jinsi katika viumbe, achukue jinsia mbili mbili, dhakaran wa untha, achukue kike kwa kiume. Ikiwa ni binadamu basi asisahau kuchukua wanaume na wanawake.
Vile vile ikiwa ni wanyama, basi achukue wanyama ambao ni wa kiume vile vile pia na wa kike. Wa arsala Allahu ta'ala ma'an minas samai wa ala khilafi al-ada. Baada ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salam ikiwa tayari atafanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuleta mvua kutoka mawinguni, ambayo mvua hiyo si ya kawaida, mvua ambayo haijawahi kutokea mfano wake. Ukhrijatil ardu ma'aha 40 yawman. Sikiliza mvua hiyo jinsi gani ilivyotengenezwa. Allah subhanahu wa ta'ala, tazama miujiza yake. Maji yalichomoza katika ardhi muda wa siku 40. Allah subhanahu wa ta'ala anaitengeneza tu hiyo mvua. Je, ilishawahi kutokea mfano wake mpaka tumefikia siku hii ya leo? Haijawahi kutokea. Muda wa siku 40 ardhi inatoa maji yake ili kwa ajili ya kuitengeneza hiyo mvua ambayo inayokuja kuwa ni adhabu kwa wale watu ambao waliomkufuru na kumpinga Nabiyullahi Nuhu alayhi salam. Walamma kana sayyiduna Nuhu alayhi salam, na alipokuwa sasa Nabiyullahi Nuhu alayhi salam yasna'u safina, alipokuwa anatengeneza ule mtumbwi na lile boti lake, kama jaahu al-amru min Allah, kama ilivyomjia amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana qaumuhu yamuruna min amamihi wa yaskharuna minhu, watu wake walikuwa wanapita mbele yake na wanamfanyia maskhara, kwa sababu kwanza safina hili alikuwa analitengeneza sehemu ambayo ni mbali kabisa na bahari, watu wake wakawa wanamfanyia maskhara. Nuhu, wewe unatustaajabisha kweli, ili safina litafika vipi baharini? Kutoka huko katika maeneo ya milima litafika vipi baharini? Yani tuchukulie mathalan mtu atengeneze safina lake huko juu kabisa Mgweji, halafu anategemea kwamba lifike kule baharini, kwamba hawa watu wako wanamfanyia maskhara. Nuhu, wewe wanafanya maskhara, ili jambo kwamba unataka kutuonyesha ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Unatengeneza vipi safina huku alafu unategemea lifike baharini? Kwa hiyo wako wanamfanyia istihza. Ila an jaa al-amru bi an yarkaba fi safina, mpaka pale ilipokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lile safina tayari limeshakuwa tayari, mtumbu umekwisha malizika. Kwa hiyo amri sasa ikaja Nuhu alayhi salam apande katika lile safina, yeye pamoja na wale ambao waliomwamini na vile viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia avichukue kike kwa kiume, basi aweze kupanda navyo katika lile safina. Hatta anna sayyidana Nuhan talaba min waladihi Kanaan, kiasi ambacho Nabiyullahi Nuhu alayhi salam akamuomba mtoto wake Kanaan. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam alikuwa na wanawe, na miongoni mwa wanawe huyu Kanaan ni miongoni mwa watoto wake ambao waliokuwa pia wamekwisha chupa mipaka. Kwa hiyo Nuhu akamuombea mtoto wake Kanaan an yu'mina mahu wa yarkaba fi safina, aweze kuamini awe pamoja naye na pia aweze kupanda naye katika lile safina, waweze kusafiri kwa pamoja. Liyanjua minal gharaqi walakinahu rafadha, ili aweze kupanda naye katika lile boti aweze kuokoka na kuzama au maangamizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuyafanya kwa wale ambao waliokufuru. Walakinahu rafadha. Lakini tazama maajabu, mtoto huyu Kanaan, mtoto wa Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, alikataa katu katu kuweza kupanda pamoja na baba yake, alikataa kuweza kuamini na baba yake. Kwa hiyo ndio maana leo ndugu yangu Muislamu, usione maajabu kwamba wewe umekaa nyumbani, pengine ni baba, unaswali, unatoa sadaka, ni mtu mwema kabisa, lakini katika watoto wako basi yupo mtoto mmoja tu ambaye pengine labda anafanya mukhalafa, anakwenda kinyume na wewe. Usioni maajabu, hata mtoto wa mtume kama huyu Kanaan pia aliweza kufanya hivyo kwa baba yake Nuhu alayhi salam. Waqala lahu kama jaa fi qawlihi ta'ala, lakini sikiliza Nabiyullahi Nuhu alayhi salam alivyomwambia mtoto wake Kanaan Kama ilivyokuja katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Hud, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, wanada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Wanada Nuhun, Nuhu alayhi salam akamuita mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, ya bunayya, ewe mwanangu. Wakana fi mazilin, na yule mtoto alikuwa mbali kweli kweli katika milima, yuko mbali hasa. Kwa hiyo amekaa zake huko. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, ule huruma wa mzazi kwa mtoto, akamuita mtoto wake, ewe mwanangu, irkam mana, emu njoo upande pamoja nasi katika safina hili, wala takun ma'al kafirin, na ili wewe usiwe miongoni mwa watu ambao waliokufuru, usije ikakupata adhabu, isije ikakutokea kama watakavyopata watu ambao waliokufuru. Kwa hiyo Nabiyullahi Nuhu alayhi salam akamwambia mtoto wake aweze kupanda pamoja naye, walakin rafadha waladahu Kanaan an yu'mina billah, mtoto wake yule Kanaan alikataa kabisa kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu, hakuwa na imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikataa wito ambao aliofanyiwa na baba yake. Sikiliza majibu yake ambayo aliyojibu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, baada billahi minashaitani rajim, qala saawi ila jabalin yasimuni minal ma. Mtoto yule Kanaan akamwambia baba yake Nuhu alayhi salam, saawi ila jabalin, nitapanda hapa katika mlima, yasimuni minal ma, huyu mlima utaniokoa na hayo maji. Kama ni maji ambayo ndio unaona kwamba atawazamisha watu, basi mie nitakuwa huku juu ya mlima, hayo maji hayawezi kunizamisha mimi. Qala la asima alyawma min amri llah, Nuhu akamwambia leo hakuna mtu yoyote ambaye atakayeokoka na jambo hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari kaisha liamua, illa man rahima, isipokuwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemhurumia. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, kwa hiyo yakaja mawimbi pamoja na watu wale makafiri waliokufuru na huyu Kanaani mtoto wa Nabiyullah Nuhu alayhi salam, wakana min almughraqin, naye akawa pia ni miongoni mwa watu ambao walioangamia na kuzamishwa na maji yale. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili tukio ambalo lilotokea la tufan pia ilikuwa ni katika siku kama hii ya Ashura, ambayo ni siku ya 10 kabisa ya mwezi mtukufu wa Muharram. Warada fi ihda riwayat, na imepokelewa moja katika riwaya, anna sayyidana Musa alayhi salatu wassalam, kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam kana yasumu yauma Ashura shukran lillahi. Musa alayhi salam alikuwa anafunga siku ya Ashura kama leo, shukran lillahi, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ala najati sayyiduna Nuh alayhi salam, kwa kule kumwokoa Nabiyullahi Nuhu alayhi salam kutokana na tufani. Kwa hiyo Musa alayhi salam alikuwa anafunga siku kama ya leo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi gani alivyomwokoa Nuhu alayhi salam kutokana na mvua ile. Hivyo hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kad fariha binajati sayyidina Musa. Vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifurahi sana kwa kusikia habari za kuokolewa mtume wetu Musa alayhi salam katika tukio lile ambalo alipopatwa na Firaun pale ambapo anapotaka kuvuka katika bahari, akafanikiwa yeye pamoja na kundi lake, ama Firauni akaweza kuzamishwa pale. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad alipokuwa akisimuliwa habari hizo pia alikuwa ni mwenye furaha, na tukio hilo pia lilitokea katika siku ya Ashura ambayo ikiwa ni tarehe 10 ya Muharram, siku kama ya leo ambayo tumo ndani yake, ndugu zangu Waislamu. Fa inna sayyidina Musa, hakika mtume wetu Musa alayhi salam, fariha binajati sayyidina Nuh min at-tufan. Mtume wetu Nuh Musa alifurahi kwa kuokolewa Nabiyullah Nuhu alayhi salam kutokana na mvua ile. Kwa hivyo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia akapata kufurahi kutokana na kuokoka kwa Nabiyullah Musa alayhi salam kutokana na Firaun. Na hivi ndivyo ndugu zangu Waislamu tunatakiwa tuwe ni wenye kupendana. Hebu tazama mambo kama haya jinsi gani yanavyotokea. Kutokea kwa Nabiyullah Nuhu alayhi salam mpaka kufikia kwa Musa ni masafa Miaka mingi kweli kweli iliyopita Musa hakumuona Nuhu wala Nuhu hakumuona Musa. Vile vile Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumuona Musa wala Musa kumuona Muhammad. Kwa hiyo lakini yote haya yanakuja kutokea na wote wanakuwa ni wenye furaha, kila mmoja anakuwa ni mwenye furaha na mwingine, na kama inavyotokea kuweza kuwa ni wenye kufunga suna hii ya siku hii ya Ashura. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa watu wenye kuonesha mapenzi kama ilivyokuwa kwa mitume wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tutakazipata kutukuza siku tukufu kama hizi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yastaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena, ibadallah, enyi waja wa Allah, miongoni mwa matukio pia ambayo kwamba yaliweza kutokea katika siku kama ya leo tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram, taubatullahi ala sayyidina Adam fi yaumi Ashura. Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumsamehe Adam alayhi salam, nayo pia ilikuwa ni katika siku ya tarehe 10 ndani ya mwezi wa Muharram, kama mfano wa siku hii ya leo. Sote tunafahamu habari za mtume wetu au Nabiyullahi Adam alayhi salam, mambo ambayo yaliyotokea baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha kuweza kumuumba na kumtengeneza. Basi mambo ambayo yaliyotokea yanakuwa ni mambo ambayo tunayafahamu zaidi, lakini kitu ambacho kwamba hii siku ambayo aliyosamehewa baada ya kuwa ametokea yale matukio kule, baada ya kukatazwa asile tunda na tunda hilo akapata kwenda kulitumia baada ya kupata uhurura udanganyifu kutoka kwa Ibilisi. Kwa hiyo yote haya baada ya kutokea, Nabiyullahi Adam aliweza kulitambua kosa lake na kuweza kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hadhihi al-ahdath al-muhimma aidan allati rawatha kutubu at-tarikh. Kwa hiyo miongoni mwa matukio ambayo vitabu vya tarikh vimeweza kutusimulia ni tukio hili la Nabiyullahi Adam alayhi salam, kwamba hadha al-yawm taba Allahu ala sayyidina Adam, hii ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomsamehe Nabiyullahi Adam alayhi salam. Waqila huwa al-yawm alladhi ubita fihi sayyiduna Adam ila al-ard, na inasemekana kwamba hii siku ndiyo siku ambayo aliyoporomoshwa kuja ardhini. Ilikuwa ni siku kama hii ya leo. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram. Wa an taubati abuna Adam, na vile vile toba ya baba yetu Adam alayhi salam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada billahi minash shaitani rajim, wa asa Adamu rabbahu. Adam alayhi salam alimuasi Mola wake, bimaana alimpinga Allah subhanahu wa ta'ala, alikwenda kinyume na ile amri ambayo kwamba alikatazwa asiweze kutumia lile tunda, lakini akaweza kutumia tunda ambalo linapatikana katika mti ule. Kwa hivyo alikwenda kinyume. Waqala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adam, fatalaqa Adam, Adam akayatoa maneno, akatamka maneno, min rabbihi, kwa Mola wake, fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumsamehe, innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi mwenye kukubali toba na mwenye huruma. Wa akhbara Allah ta'ala anhu wa an ummana Hawa annahuma qala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha kwamba Nabiyullahi Adam na mama yetu Bibi Hawa vile vile pia waliweza kuzungumza maneno kwa pamoja, wakasema baran billahi minashaitani rajim, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, Mola wetu, zalamna anfusana, Tumezidhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana, na ikiwa kama haukutusamee, watarhamna, na ukatuonea huruma, lanakunanna minal khasirin, basi tutakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliokula hasara. Kwa hiyo haya yote ni baada ya Nabiyullahi Adam alayhi salam kuweza kuyatambua makosa yake ambayo aliyoyafanya. Wakana nuzulu sayyiduna Adam alayhi salam min aljanna ila al-ardh biamri min Allah ta'ala, na vile vile jambo la kushuka Nabiyullahi Adam kutoka mbinguni mpaka kuja ardhini ilikuwa ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, ni amri yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ilikuwa ni nini? Sababu ya kumtoa huko kumleta hapa ni kitu gani? Litahqiqi sunnata al-istikhlafi fil ard, ili kuja kuhakikisha, kuja kuleta uhakika wa sunna ya kuweza kuwa na makhalifa katika ardhi, kama alivyosema mwenyewe, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nitajalia katika ardhi kiongozi. Kwamba laiti isingelikuwa Adam alianza kuwa kiongozi, basi mpaka leo tusingelikuwaga na rais, mpaka leo tusingelikuwa na waziri, mpaka leo basi tusingelikuwa na wabunge, tungelikuwa tunaishi kwa kujipeleka sisi peke yetu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ili alilijua kwamba ikiwa watu watajiendesha peke yao basi itakuwa ni zogo, ndio maana akaanzisha swala hilo, suna hiyo ya kumweka khalifa. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoondoka duniani tu, basi siku ya kwanza ya pili ikabidi waweze kumchagua khalifa ambaye atakayekuja kuwasimamia Waislamu, na akaweza kupatikana Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Kwa hiyo hii ni sunna ya kumweka khalifa, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilianzisha kwa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Wakana nuzulu sayyiduna Adam alayhi salam min aljanna, vile vile kule kutoka kwa Nabiyullahi Adam huko alipokuwepo mpaka kuja kwake ardhini na kuja kuwa ni kuanzisha swala la uongozi katika ardhi hii, kama wanazuoni wanavyozungumza katika historia kwamba Nabiyullahi Adam alayhi salam yeye aliweza kuangukia katika nchi ya Madina au katika mji wa Madina, ama Bibi Hawa yeye aliweza kuangukia katika ardhi ya India. Kwa hivyo yote haya walikuja kwa ajili ya kuweza kuwa wao ndiyo makhalifa wa mwanzo katika ardhi hii. Na baada ya hapo, baada bitamiriha wa islahiha, wakaanza kuimarisha ardhi, wakaanza kuitengeneza sehemu ambayo palihitajika marekebisho, sehemu ambayo paliotaka kutengenezwa wakaanza kutengeneza. Matengenezo gani ambayo walioanzisha? Bali isipokuwa baada ya kukutana kwao Nabiyullahi Adam alayhi salam wa Hawa na mama yetu Bibi Hawa, baada ya kukutana kwao, kwa hiyo waliweza kuwa kama ilivyokuwa huko kuwa ni wanandoa wao wawili. Wa hamalat Hawa min Adam alayhi salam, na Bibi Hawa akaweza kubeba ujauzito wa anjabati Habila wa Kabila, na akaweza kujifungua watoto wawili ambayo ni Kabil pamoja na Habil. Kwa hivyo hawa ndio watoto wawili wa mwanzo kabisa kupatikana ulimwenguni, watoto wawili wa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Lakini kama tunavyofahamu kwamba baada ya kuwa kuna fitna ambayo iliyojitokeza na kama wanavyodai, lakini wanazuoni wanazungumza kwamba hii siyo fitna ambayo iliyojitokeza baina ya Kabil na ndugu yake Habil mpaka mwingine akafikia kumuua mwenziwe, kwa sababu ilikuwa kisheria kwamba yule ndugu ambaye atakayezaliwa na mwenziwe tumbo moja, basi hao ndio ambao waliokuwa wanaoana, maana kwamba yule ambaye anayezaliwa pacha na mwenzake, kwa sababu Bibi Hawa alikuwa ni mwenye kujifungua mapacha kila anapojifungua, na akijifungua mapacha basi anajifungua wa kike na wa kiume. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka ilivyokuja katika tarehe kwamba akajaliwa kuweza kujifungua watoto 120, bi maana alijifungua mara 60, watoto wawili wawili wa kike na wa kiume. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa, lakini Kabili akaweza kuingia na ile tamaa ya kuweza kumpenda zaidi yule ambaye aliyezaliwa tumbo moja na ndugu yake Habil. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo wakaanza kuyatengeneza Nabiyullahi Adam na Bibi Hawa, mpaka kikatokea kizazi kingine, mpaka tukatokea kupatikana mimi na wewe ambaye ni wasikilizaji sasa hivi, sote tunatokana na Nabiyullahi Adam alayhi salam na Bibi Hawa ambaye ndiye mama yetu na kipenzi chetu. Wadhakara al-Hafidh Ibn Rajab, vile vile ametaja al-Hafidh Ibn Rajab fi Lataif al-Ma'arif, katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif, Hadithi ambayo inatokana na Abi Ishaq bin Yazid annahu qala, kwamba anasema saaltu Ubaida ibn Umair, siku moja nilimuuliza Ubaida ibn Umair an siyami yauma Ashura, kuhusiana na funga ya siku ya Ashura. Ubaida ibn Umair yeye ni sahaba, kwa hiyo akaulizwa vipi kuhusiana na funga ya siku hii ya Ashura tarehe 10 ambayo ndio siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Muharram. Faqal, yeye akasema Almuharramu shahrullahi al-asam, mwezi wa Muharram ndiyo mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ndani yake kuna kuwa na funga zaidi. Bi maana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mwezi wa Muharram ndiyo mwezi ambao unaifuatia kwa kuwa na funga nyingi ndani yake, na ndiyo ulikuwa ni mwezi ambao ulikuwa ni faradhi kuweza kufunga kabla ya kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Sote tunafahamu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ulifaradhishwa katika mwaka wa pili wa Kiislamu alipohama Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuelekea Madina. Mwaka ule wa kwanza alikutia Mayahudi walikuwa wanafunga siku hii ambao ni tarehe 10 ya Ashura. Walipata wapi hili? Kule kwa Nabiullahi Musa alayhi salam, ambaye yeye alikuwa anafunga kutokana na kwamba tukio ambalo lilomkuta ndugu yake Nuhu alayhi salam. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika pale Madina na alipowakuta wanafunga siku ile, basi naye pia akaweza kuifaradhisha siku ile ambayo ni siku ya Ashura, kwamba Waislamu pia tuweze kuifunga, na ikawa ni faradhi kwamba ni lazima. Lakini baada ya kufaradhishwa tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi moja kwa moja Ashura ikawa ni sunna. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye atakayekuwa na uwezo anaweza akafunga funga hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao hatuwezi kuwa ni wenye kuziacha sunna kama hizi za leo. Vile vile tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wengi wenye kufanya adhkari na kusoma Qur'ani katika masiku matukufu na miezi mitukufu. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin, faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkam kitabihi haythu yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahati al-mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minat ila yawmiddin wa annamahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.